Nimeona fununu zinatembea. There have been rumors going around, rumors from all corners, rumors zinatembea kila mahali, mara Raila ni mgonjwa, mara Raila nini, rumors kila mahali. Alafu nimeona pia Wiper na ODM wanarushiana maneno kuhusu hizo rumors za Raila kuwa mgonjwa, Raila sijui ako hospitalini, Raila sijui ako wapi, rumors mingi. Lakini mimi nataka niseme this is a diversion from the issues that are affecting Kenyans. Hii mambo ya kuleta rumors ati Raila ni mgonjwa, sijui mara Raila amefanya nini, sijui mara Raila ako wapi. It is a diversion tactic by the broad-based government. Ni diversion tactic by the broad-based government ili Wakenya tuache kuangazia issues ambazo ni za muhimu. It is a diversion tactic by the broad-based government. Hii mambo ya kusema Raila ni mgonjwa. Na if diversion tactic inafanywa na UDA, mrengo wa broad-based government ambao ni UDA ndio wanafanya hii mambo. Mrengo wa broad-based government ambao ni UDA ndio wanaeneza hizi uvumi kwamba Raila ni mgonjwa, sijui mara ako wapi, sijui mara ako India, mara ako wapi. Hii zote hii ni rumor ilianzishwa na UDA wing of the broad-based government ili kudivert minds za Wakenya, to divert us from focusing on important issues, from focusing on important issues. Kuna issues mingi ambazo zina affect Wakenya saa hii. Issue ya health care. There is a health care crisis in Kenya. Healthcare is in crumbles. Issue ya education. Education, kuna crisis katika sekta ya education hapa Kenya saa hii. Malecturer wako kwa streets, students wanataka kugoma, JSS teachers wanaleta wako na mambo. Kuna crisis mingi hapa Kenya, kuna shida. So UDA wanaleta mambo ya Raila ni mgonjwa sijui nini to divert our attention. Right now as we speak, Raila is an issue in Kenya politics. Raila is an issue in Kenya politics. We respect Raila na tunamwombea afya mzuri na tunamwombea maisha, lakini right now in the current situation Raila is an issue in Kenya politics. We don't want our minds to be diverted so that we keep on discussing Raila rather than discussing important issues affecting this nation. Na UDA wawache hii ukora. UDA wawache hii ukora. Na kama kuna kitu hao UDA wanataka kufanya Raila ndio wana test waters. Yes, wanaweza kuwa maybe wanataka kufanya Raila kitu, God forbid, and they are testing waters kwa kueneza hizi rumors. Ole wao, na wasijaribu kitu kama hiyo, wasidhubutu, wasidhubutu kitu kama hiyo. UDA, hizi rumors ambazo mnaeneza kuhusu Raila, kuhusu afya ya Raila, UDA, if you are trying to test the waters, take care, kwa sababu hapo ni mahali hatari. Sisi tunataka Raila akuwe salama. We are wishing Raila good health. We want nothing to touch Raila. Hata kama yeye aliamua kusupport Ruto, that is his democratic right. Hatuna issue na yeye, na tunatakia Raila afya mzuri, but UDA wawache kudivert attention yetu, wawache kudivert our minds from focusing on important issues. Wanatuletea issue ya Raila ati ni mgonjwa, badala to discuss mambo ya healthcare ambayo iko kwa crisis, badala to discuss mambo ya security, badala to discuss mambo ya education, tuna discuss non issues kuhusu Raila, tuna discuss non issues kuhusu Raila.
Na mimi nataka niseme nikiendelea kwamba ODM walikuwa wakuwe na mkutano ambayo ni 20th anniversary ya chama ya ODM. Na sasa hiyo mkutano imeahirishwa kwa sababu ya Raila. Imeahirishwa kwa sababu ya Raila. Na saa hizi ukweli ni kwamba ODM is a struggling party. Hata kuna mbunge ule anaitwa Caroli Omondi, mbunge wa ODM, ambaye amesema ODM is headed in the wrong direction. Ule mbunge anaitwa Caroli Omondi ambaye amesema ODM imekufa. Caroli Omondi ndio amesema. So mimi naona hata kuahirisha hii 20th anniversary ambayo wameahirisha hii ni kwa sababu ya vitu mingi. Kwa sababu ODM saa hizi sio ile chama ambayo ilikuwa chama kubwa, National Party. ODM saa hizi Ruto amemaliza ODM. Ruto amemaliza ODM, ilikuwa chama yetu mzuri, chama kubwa. Ruto amemaliza ODM, ame make sure amemaliza ODM, na Ruto anaenda kumaliza ODM kabisa. Ruto will make sure ODM is completely finished. Ruto lazima atahakikisha amemaliza ODM kabisa. Ata make sure amemaliza ODM. Kwa sababu Ruto anataka kuinherit kura ya Luo Nyanza. Na anataka kuinherit hiyo kura through UDA, not ODM. So lazima ata make sure amemaliza chama ya ODM, ndio chama ya UDA itawale kule Luo Nyanza. Na hii mambo ya kuchukua jina ya Kalonzo, Kalonzo hajaongea kuhusu Raila anywhere. Gachagua hajaongea kuhusu Raila anywhere. Lakini ODM wanawachukua hawa wawili wanawaingiza kwa hiyo mambo ya Raila kuwa mgonjwa. Wanachukua Kalonzo na Gachagua wanawaingiza hapo. Na Kalonzo na Gachagua saa hizi wako busy, hawako concerned na mambo ya Raila. Kalonzo na Gachagua focus yao ni kwa Ruto, sio kwa Raila. The problem of this country is not Raila, it is William Samoei Ruto. We have no issue with Raila at all, at all. Hatuna issue na Raila hata kidogo. So hawa UDA waache kucheza hii mchezo wenye wanacheza. UDA wawache kucheza hizi njama UDA wanacheza. UDA wanatoa rumor ati Raila ni mgonjwa. UDA ndio wanatoa hizo rumors kutest waters, to test waters. Sisi tuna focus kwa mambo ya muhimu nchi hii, na sisi tuna focus kwa failures za Ruto, massive failures za Ruto, kwa sababu amefail, amefail. Na huyu Ruto hata akichukua video ya zile vitu ambazo alikuwa anaongea akicampaign kabla ya uchaguzi wa 2022, arudie hizo video zote, zile vitu alikuwa anaongea, zile vitu alikuwa anaahidi Wakenya, uongo yenye alikuwa anaambia Wakenya yote, atazame hizo video zote. Hata akimaliza kutazama hizo video, yeye mwenyewe Ruto atajiunga na one term. Akitazama hizo video, zile vitu alikuwa anaongea zote, yeye mwenyewe atajiunga na one term. Atajiunga na one term. Na unaona Ruto saa hizi, Ruto anatumia 27 million kule Marekani kwa bloggers kule. Ruto is spending 27 million per month on bloggers in US so that they can polish his image internationally. 27 million per month, Kenya money. Kwa US bloggers, kwa bloggers wazungu, ati wajaribu kutengeneza image yake internationally. Na watu hapa Kenya, watu wanahangaika, watu hawana chakula, watu hawana madawa, watu hawana afya mzuri, watu wanahangaika, watu hawana kazi, but president wa Kenya ana spend 27 million per month on US bloggers to polish his image internationally. Mimi nataka kusema President Ruto amefail, Hata afanye nini. Juzi nilisikia akisema ati wanasiasa ndio wanaharibu Kenya. Sio wanasiasa wanaharibu Kenya, ni wanasiasa kama Dr. William Samoei Ruto. Huyu Ruto kama hangekuwa kwa uongozi wa Kenya, Kenya ingekuwa nchi mzuri. Kibaki alikuwa amefufua uchumi wa Kenya. Kibaki aliacha uchumi ya Kenya ikiendelea vizuri. Wakati Ruto na Uhuru waliingia wakamaliza kila kitu. Uhuru na Ruto wakamaliza kila kitu. Uhuru akamaliza akawachia Ruto. Ruto anaendelea mahali Uhuru aliachia kumaliza nchi. Ona sasa wanataka kuuza KPLC, wanataka kuuza KPLC. Sisi tunajua they are for security reasons, they are strategic government installations that should never be privatized. For security reasons, they are strategic government installations that must never be privatized. And one of them is Kenya Pipeline. We cannot privatize Kenya Pipeline for security reasons. We can't do it. We can't. We can't privatize Kenya Pipeline. Na neno langu nataka niseme la mwisho, nimeona President wa Law Society of Kenya Faith Odhiambo amejiuzulu kutoka kwa hiyo tume ya panel of experts wa compensation, experts wa kucompensate wale watu waliumia kwa demonstrations, wale watu waliuawa kwa demonstrations. Tumeona Faith Odhiambo, President wa Law Society of Kenya, amejiuzulu kutoka kwa hiyo panel, na nataka kusema kwamba tunataka kumshukuru Faith Odhiambo. Wakenya tunataka kumshukuru Faith Odhiambo kwa hatua ambayo amechukua, kwa sababu compensation without justice is null and void. Sisi tuliambia Faith Odhiambo, kama umejiunga na hiyo panel ya kusanitize Ruto, kwa sababu hiyo panel ya compensation ni ya kusanitize Ruto, kusafisha jina ya Ruto. Hiyo panel ambayo ilitengenezwa na Ruto inaitwa panel ya compensation. Kazi ya hiyo panel ni kusafisha jina ya Ruto, hakuna kazi ingine, kusafisha jina ya Ruto. Kwa hivyo Faith Odhiambo ambaye ni president wa Law Society of Kenya amefanya vizuri kujiondoa hapo kwa terms and differences yake. Kama ingekuwa na justice ndio tungekubali Faith Odhiambo akuwe hapo. Faith Odhiambo is a lawyer, a reputable lawyer, a respected lawyer in this country. She must not be dragged in mud. She must not be dragged in mud. Ruto alikuwa anafuruta huyo msichana lawyer msafi mzuri, Ruto anamfuruta, anampeleka kwa matope, anampeleka ndani ya damu. Faith Odhiambo amefanya vizuri kujiondoa hapo and she has acted very fast. Na Wakenya walikuwa wanataka Faith Odhiambo ujiondoe hapo. Sisi hatukatai watu kukuwa compensated. Wale watu waliumia kwa maandamano, wale waliuawa, tunataka wakuwe compensated. But hiyo compensation tunataka iende pamoja, iende pamoja na justice, iende pamoja na justice. Wale ambao waliua vijana kwa streets tunataka washikwe. Hatutaki compensation peke yake, tunapinga compensation peke yake. Tunataka families zikuwe compensated na wale ambao walihusika kuua wale vijana washikwe, wawekwe ndani, washikwe, wawekwe ndani, washtakiwe, wachukuliwe sheria. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Faith Odhiambo umechukua hatua mzuri, na Wakenya tuko nyuma yako, tunakuunga mkono. Uendelee kupigania justice, uendelee kupigania wale ambao wananyanyaswa na serikali. Asanteni na Mungu awabariki.